Okay, kupitia ChatGPT, okay, unaweza ukajifunza forex especially kwa beginners. Let me show you something. Kwa mfano kama una swali, una uwezo wa kuja ukauliza hapa. Maybe hi. So atakujibu, hello, how can I assist you today? So tunahitaji hapa kufahamu kuhusiana na forex. Maybe explain to me about the basics of forex trading. Hivyo tu maybe. Okay, hatutaki iandike maneno mengi sana, so tutasubiria. So because kidogo pengine inaweza kaandika vitu vingi, that's why ina load. Okay, so forex is the act of buying and selling currencies on foreign exchange market. The goal of forex trading is to make a profit. Okay, kwa wale ambao wanafikiri this is scam, you can read, unaweza ukasoma hapo, unaweza ukasoma hapo na it is very very clear, very simple. So unaweza ukajifunza pia kupitia hapa hapa. So unaweza ukaona the way inavyo summarize hapo. Kama kawaida kwenye forex tuna currency pairs, hizo ndo tuna buy na kusell. Okay, so when you buy, maana yake umesell simultaneously, someone sells. Okay, you see. So very simple, very simple, very simple. You can see. So inaweza ikakupa basics zote, inaweza ikakupa basics zote. You see, so imeanza na currencies, inakuja trading platforms, you see, ambazo ni MetaTrader. Unaweza ukatrade pia kupitia brokers, websites na kadhalika. Nice, nice, nice. See, you see, inaweza ukaona inaenda kukupa basics za forex, everything, leverage and everything, everything. Very very simple. So kama ni beginner, anzia hapa, then baada ya hapa njoo katika mentorship, unalipia 100,000 kwa mwezi, unasoma forex na synthetic indices kwenye the Discord, lakini pia kule kule na kutumia trades na kufanyia analysis live, unaona, lakini pia kuna recap videos and everything. Yani unapata vitu vyote in just a single Discord. Okay, tuishie hapa. In short, inaenda kusummarize everything about the basics of forex. Na hapa kama wewe ni mentor pia, pengine ni mzembe kuandika, you just come here,